Mimi bwana, msanii wangu Tanzania namba moja ni Diamond.
Diamond Platnumz.
Yeah.
Simba.
Diamond ndo msanii wangu namba moja Tanzania. Na sababu ya kumpenda Diamond kwa sababu ni msanii ambaye kwanza achuji, ni msanii ambaye kwamba anajitambua, ni msanii ambayo he know how to change the flavor. Si ndio? Anakuja na wakati, is go to up to dating, yani kwamba yupo kwenye wakati gani, kinahitajika kitu gani na afanye nini ili kuwafurahisha mashabiki wake. Kwa hiyo naona juzi kaja na ngoma fulani design kama mchiriku si mchiriku, mkinda si mkinda, si ndio? Karudi nyumbani, si ndio? Maana alitoka kwanza alikuwa nje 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 kimataifa kimataifa, sasa kaja karudisha nyumbani akawa nani watu, si ndio?
Kupeleka kimataifa hapo narudisha
Akatoka tena, si ndio? Kwa hiyo na sasa hivi anategemea kwamba atatoka tena kwa sababu hii nyimbo aloitoa sasa hivi Diamond, nakumbuka kuna nyimbo moja ile ya aliwahi kuitoaga huko nyuma,
Kitorondo.
Kitorondo, yes. Design kama vile inataka kufanana na ile, si ndio? Na ya design Kitorondo.
Au unasema nawe
No, Kitorondo inataka kufanana, lakini kwamba mimi msanii wangu namba moja Tanzania ni Diamond Platnumz.
unamkubali sana Simba.
Ah, vibaya sana yani.
Kwa ukikaa Ngulinga ukiweka ngoma za Diamond unaburudika.
Vibaya sana. Alafu mimi bado nikwambie kitu kimoja. Mimi ni msanii.
Eh?
Of course, mimi ni msanii.
Msanii wa Bongo Flava
Mimi ni msanii, nishai kufanya nyimbo za Bongo Flava.
miaka hiyo, miaka kina Sugu.
Nilifanya nyimbo za Bongo Flava kipindi cha kipindi cha kwa Fujo DJs, Abakari Sadiki na Majizo Wachizo. Si ndio?
Majizo majizo.
Majizo yeye ukiuliza kuna nyimbo moja ilikuwa inaitwa Night Club, utamfuata kumfuata muulize bwana, kuna jamaa mmoja msanii mmoja alikuwa anaitwa Ngulinga alitoa nyimbo moja inaitwa Night Club, mlitengeza katika composition zenu katika zile nyimbo zenu za kwa Fujo DJs, si ndio? Na ilikuwa imefanya vizuri, atakwambia anamfahamu, si ndio? Mimi ni msanii wa nyimbo za miduara na mtunzi mkubwa sana wa nyimbo za miduara.
Kwa unapiga sana enzi hizo. Una mzee ukiangalia mzee ndio shingoni piga bling bling moja matata, silver moja matata hiyo.
Ah, hii silver matata kweli hii bwana. Hii sasa hii nimenunua Seacliff.
Eh?
Ah, hii imenunuliwa Seacliff kwa dola, haikununuliwa kwa T shillings. Hii nilinunua kwa Seacliff kwa dola. Hii umeona hii? Hii ina miaka zaidi ya 12.
Bwana onyeshe watu bwana waione mzee Ngulinga.
Umeona? Hii.
Hii ya mkononi hiyo.
Umeona? Hii ina miaka zaidi ya 12.
Miaka zaidi ya 12.
12.
Onyeshe watu vizuri wanaione.
Umeona? Lakini huikuti kuchuja wala kufubaa.
Haichuji.
Wala ifubai. Na wala haioshwi. Hii iko hivi hivi.
Inang'aa.
Inang'aa. Maana sasa na hii ya shingoni vile vile.
Na ile shingoni.
Umeelewa? Sasa mimi nataka nizungumze. Na nilikuwa nazo nyingi tu, sema umri sasa ndo unaenda. Natakiwa tena vitu vingine ubadilishe kidogo maonekano. Si ndio? Lakini mimi bwana ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za miduara. Ukimuuliza hata ukimfuata Omari Mkali kipindi kile nilikuwa tena unajua nimeishi sana Kinondoni. Lakini wale kina Giovanni, kina John Koflawa, Mao Santiago, Marehemu Gabi Katanga alikuwa mpiga drums wa Chuchu. Umeelewa? Omari Mkali mwenyewe, na kuna baadhi ya nyimbo zaidi ya albamu nzima nilifanya kwa Omari Mkali ambazo nilifanya mimi mwenyewe kama nyimbo zangu binafsi. Si ndio? Kwa hiyo mimi ni msanii, najua masuala ya wasanii na ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za miduara. Hata mimi ni mtunzi na vile vile wakati mwingine nishai kuimba mpaka kwenye band, lakini sikuwa interested sana na hivi vitu kwa sababu nilikuwa na vitu vingine ambavyo nilikuwa nafanya. Umeelewa? Kwa sababu mimi ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni mpira. Unaona, akawa nikacheza mpira na kweli mpira niliucheza.
Kucheza mpira.
Nilikuwa ni kweli mchezaji mzuri. Mpira naujua mpaka sasa hivi nacheza veteran ya Kigamboni Veterans. Umeelewa?
Mpaka sasa unacheza kiufisla.
Mpaka sasa hivi nacheza Kigamboni Veteran na ni mchezaji mzuri. Si ndio? Lakini kwenye muziki nimefanya sana. Na nadhani ipo mtoto wangu, nadhani na yeye ndo sasa hivi naona amebase sana kwenye masuala ya muziki. Yaani yeye mwambie kitu chochote naona amebase sana kwenye muziki. Sasa mpaka kunafika wakati nikimlaumu ananiambia hapana, huyo muache tu kwa sababu huyu anafuata nyayo zako.
Nyayo zako atakuja kubadilika mbele.
Atakuja kubadilika mbele mwenyewe, lakini taste zake muziki, sauti anayo na anafanya vitu vizuri. Na yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo mimi katika masuala ya muziki msanii wangu namba moja ni Diamond Platnumz, ndo msanii wangu namba moja na ambaye mimi namrespect kutokana anaenda na wakati na anabadilika kutokana na wakati.
Ni Platnumz.
So msanii ambaye kwamba anaishiwa, msanii ambaye haishiwi. Msanii ambaye haishiwi, anajua kujibrand, ni msanii ambaye mimi ndo aina ya wasanii ambao mimi nawakubali.
Na ni kitu gani ambacho pamoja kwamba unamkubali Platnumz, kitu gani ambacho kwake huwa Haukipendi hasa katika maisha yake binafsi ya mwanamuziki huyo?
Unajua maisha sasa hivi na zamani vitu vitu tofauti. Maisha sasa hivi ni kutrend kwenye mitandao, kutafuta viewers, ndio? Sasa haya maisha ukitaka kumwingilia mtu asiishi vile ambavyo yeye anaona kwamba inamuingizia kipato, utakuwa unamkosea. Si ndio? Kila mtu ana maisha yake, hata jogoo. Unaweza ukafuga kuku ukawa na majogoo manne. Lakini unaweza kukuta jogoo mmoja, si ndio? Anapenda sana wanawake. Unaweza kukuta kwa siku anapanda wanawake 6, si ndio? Lakini ukimkuta mwingine anaweza akapanda wawili tu au mmoja tu kwa siku akawa amemaliza. Sasa vitu binafsi vya mtu binafsi mimi kuviingilia sana na kwa sivipendi, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa mitandao, si ndio? Wakati sasa hivi wa kutafuta viewers, wakati sasa hivi unatakiwa kwamba utengeze content. Sasa unazitengezaje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa hivi vinafanyika tunaweza tukaona si sahihi, lakini sahihi kwa mtu ambaye anajiongezea kipato chake, si ndio? Kwa hiyo vitu mimi siwezi kuvihukumu, nitavirespect. Lakini kwenye mambo ya ukiniuliza katika tasnia yake ya muziki, mimi nakubaliana naye. Lakini ukiniulizia kwenye vitu vyake binafsi, hapo siwezi kumuingilia, kwa sababu hata wewe Battle una vitu vyako ambavyo wewe unavifanya, kuna watu binafsi ambavyo watu hawavipendi, si ndio?
Kabisa.
Hakuna binadamu ambaye yuko kamili kwamba kila kitu anachokifanya akakubalika. Just lazima utakuwa na maadui kila sekta, si ndio? Kutakuwa watu wanakukubali na kutakuwa na sekta watu hawakukubali.
Kubali.
Kama manabii hawakukubalika, unakubali sembuse wewe binadamu?
Hapa haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo utafanya kitu chochote kizuri ambacho utakiona kizuri. Hata Diamond angekuwa anafanya mziki, analala msikitini, anatoka msikitini, anarudi nyumbani kwake, na bado tu angeonekana kuna sehemu anaifanya sio sahihi.
Kuna watu wanakuambia Diamond shida kubwa ambayo imefanya baadhi ya watu nakuwa kama wana mashaka mashaka naye kwamba sio muoaji. Sasa hivi kwa kweli Mbosso na Zuchu. Watu wanatamani mzee Mlinga wewe vipi hapo? Tamani siku moja Platnumz na Zuchu wamweke ndani harusi kabisa.
Unajua ndoa ndoano blaza. Kwa kazi yake kwa sasa hivi hata mimi simshauri aoe. Na kama Diamond ananisikia, kwa mimi
Zuchu kama mwanao leo hii. Uone kama Diamond atakuwa labda ukisema ukimshauri asioe sasa hivi uone kama atakuwa anamuharibia future na malengo yake mtoto wa kike.
si atabaki kwa fiance wake mpaka hapo baadaye Diamond anapoona sasa nishafika muda maalum nahitaji kuoa, atamuoa. Lakini kwa sasa hivi Diamond simshauri aoe kwa sababu kuoa, si ndio, kutakuwa na changamoto kutokana na ile aina ya kazi yake aliyokuwa nayo. Unajua Diamond ni msanii mkubwa sana. Umeshaelewa? Na ukiwa msanii, unajua nataka nikukumbushe kipindi hicho niko mdogo, nilikuwa napendaga sana kumwangalia Tabu Ley na Mbilia Bel. Sasa ilikuwa na concert moja ilifanyika ya live. Mbilia Bel ilisemekana kwamba ni mwanamke wa Tabu Ley, si ndio? Na alimpa nafasi kubwa sana kwenye bendi yake. Sasa ilifika wakati kwenye concert, Mbilia Bel wakati anaimba alimfuata tajiri mmoja wa Kifaransa. Unaelewa? Akacheza akacheza, akenda kama vile kwenye sehemu yake alokaa, akamshika hivi, umeelewa eh?
Akamshika.
Akafanya hivi, umeelewa? Kwa hiyo yule tajiri aliona kama pale kwamba ameshafanya yule, kama alishabadilisha mawazo ya kuwa kuangalia mziki, akaingiza mawazo ya hisia ya kimapenzi, si ndio? Sasa Diamond kwa umri wake bado ana nafasi kubwa, unaelewa, ya kuhitaji kuendelea kuwa mwanamuziki bora duniani.
Sasa anaoa juzi umeona Jux kaweka ndani, akina Hamisa wamewekwa ndani, ambaye Hamisa mama watoto wake huyu alizaa naye. Jux ni rafiki yake mmoja wa karibu kweli kweli na umri sawa, ameweka ndani. Wasanii wakina Barnaba wanaweka ndani. Yeye ni kitu gani kinamshinda? Kuna kitu gani ambacho kinamshinda hapa Platnumz?
Unajua level ya Jux na Diamond vitu vitofauti, mbingu na ardhi moja. Lakini hapo nyuma Diamond alishafanya majaribio ya kutaka kuoa, kwa sababu tayari Diamond alishakaa na Wema, si ndio? Diamond akakaa na Zari mpaka akamzalia watoto wawili. Diamond alinani sana na Hamisa Mobetto na amezaa, sijui amezaa mtoto mmoja, sijui vipi, si ndio?
Mmoja.
Sasa hivi vitu vyote alivyovifanya Diamond kukaa na watu ni sasa na ndoa ambayo alikuwa ameishi naye. Ni sasa na ndoa tu.
Yaani kashapitia experience fulani.
Yes, ya ndoa. Na ameona matatizo ya kukaa na mtu na matatizo ya kuwa yeye kama yeye, si ndio? Sasa uhuru wa kuwa yeye kama yeye unamtengezea nafasi kubwa ya kufanya kazi zake kwa ufree zaidi. Na kuwa na mtu ambaye yuko permanent, si ndio?
Kuna ufree fulani wa kufanya kazi zako unazikosa, kwa sababu hata concentration sometimes inapotea, kwa sababu kunaweza kwa mtu anakufikiria hichi, akaja ukaja unarudi nyumbani ana hili ana hili ana hili, kitu chochote kina basi, hata muda wa kukaa wa kutengeneza mashairi unayakosa, si ndio? Kuconcentrate yote inapotea. Lakini anapokuwa kama yeye pale, wakati mwingine anarudi nyumbani, kama atakuwa na michapuko ataenda anapiga, anarudi nyumbani kwake ametulia, si ndio? Ana concentrate ya kufanya kile kitu ambacho anachokihitaji kuliko
Kuliko kuambiwa nyumbani saa 12 jioni uwe nyumbani.
saa 12 jioni uwe nyumbani, na ukifika nyumbani unalazimishwa hichi, upate nafasi ya kukaa kwenye simu, upate nafasi ya kuangalia sio laptop, ufanye kazi hii na hii na hii, huna, si ndio?
Umwangalie yeye.
Malumbano. Kwa hiyo kwa Diamond kwa sasa hivi kusema kweli, watu wanamshtumu, mimi sidhani kwamba wanamuingilia katika uhuru wake wa nani maisha yake. Mimi sitaki nimuingilie kwenye hiyo sekta, lakini mimi nasema namsupport na Diamond kwa kipindi hichi kwa kuwa yeye bado apate nafasi ya kuendelea zaidi, si ndio? Kwa sababu kama ndoa kashazipitia mbili kwa Wema na Zari mpaka kazaa naye, si ndio?
Zari.
Kwa hiyo experience ya ndoa anayo, hata kama akihitaji kuoa hatopata tabu hapo baadaye. Lakini kwa huyu Zuchu bado ni mdogo, kwamba vile vile bado ni mdogo, si ndio? Kwa hiyo ataendelea kuwa fiance wake mpaka hapo itapofikia wakati asubirie, awe mpole, hapo itapofikia ndoa kuoa.
Zuchu asubirie kwanza. Awe mpole
Hata yeye Zuchu anahitaji ufree fulani kutokana na yeye vile vile band yake ni kubwa ya kimuziki, si ndio?
na kazi zake.
Anahitaji awe na ufree fulani kwa sasa hivi. Asihitaji kwamba niingie kwenye ndoa nianze kutengezewa sheria na mipaka fulani, si ndio? Wabaki kuwa kama walivyo, waheshimiane hapo walipo, si ndio? Watengeze kitu kizuri. Sisi tunahitaji kwamba kula, nafsi zetu zinahitaji kula, wanasema flavor mzuri kutoka kwao, si ndio? Sasa wapeane nafasi na ufree, naona wasitengezeane vikwazo wala mikwaruzano. Kwa hiyo waachane na maneno ya watu, waachane na masuala ya media, waachane na vitu vingine vyote, si ndio? Wasimame wao kama wao. Mimi napenda sana hizi style ambazo wanaenda nazo. Leo unasikia wametengeza trend, wamegombana, kesho wameombana radhi, wapo wanaendelea kama kawaida, si ndio? Kwa hiyo
Zina kukosha. Enzi zako Mzee Ngulingo alikuwa mzee wa vurugu vurugu kama hizo.
No. Watu wanasema kwamba unajua sisi wanaume tupo kama kijiko cha chai,
Yeah.
si ndio? Sisi wanaume tuko kama kijiko cha chai. Maana unaweza ukavipanga vikombe 10. Kijiko ndio kikatumika kutia sukari katika kila kikombe, si ndio? Kijiko ikasema kila kikombe naweka vijiko vitatu vitatu, si ndio? Kajirizia kama nimeweka vijiko vitatu vitatu, lakini lazima akoroge.
Nimekuelewa. Nimekupata. Bwana Mzee Ngulingo, shukrani sana.
Asante.